Wale wanaojua hesabu, mimi sio mjuzi sana wa hesabu, lakini kuna kitu kinaitwa equation. Walianza na equation.
On the mic, MC Kato Kisha.
Walipotoka kwenye equation, huyu bwana Godfrey akaenda mbele akasema, huyu ninaweza nikaenda katika stage inaitwa function. No, relation kwanza. Akaenda katika relation. Alivyotoka kwenye relation akagundua anaweza kwenda kwenye function, na baada ya function hatimaye amefikia kwenye one to one function. Yote haya amepitia akitusaisha sisi tuliomlea huyu kwamba tumepita katika hatua sahihi za kufikia kumuona hili ni chaguo lake, na kama amepitia hivyo basi maisha yapo mbeleni. Hakuruka hatua, amefika mahali pake. Sote tunamuomba Mwenyezi Mungu ndoa iwe na baraka, iwe na maisha marefu hadi hapo kifo kitakachotenganisha. Kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu, lakini ndoa kama ndoa iko mikononi mwa wahusika. Wahusika ndio watajua wanawezaje kuisababisha ndoa hiyo idumu, jambo ambalo naamini kwa sababu wamepita kwenye steji zote.
On the mic, MC Kato Kisha.
Naomba kukuuliza Flavia Sai, kwa nini pete ya ndoa inavaliwa katika kidole hiki? Hujui? Nitakuambia kitu kimoja. Kidole hiki kinaashiria wazazi, yani sisi na wewe. Kidole hiki kinaashiria ndugu zako kama Brighton. Kidole hiki kinaashiria nafsi yako. Kidole hiki ni cha mwenza wako na kidole hiki ni cha watoto wako. Fanya ifuatayo. Fanya hivi. Kunja kidole hiki hapa. Kunja vikutane hivi, alafu hivi vishikane hivi, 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 hivi.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwa yoyote anaweza kutojaribu, anaweza kujaribu. Fungua, achanisha kidole hiki. Achanisha hivi. Ina maana sisi ndio tunatengana leo, sio kutengana kabisa, lakini unatoka mikononi mwetu unaenda kwa Godfrey. Kidole hiki ni ndugu zako, mtaishi mliozaliwa pamoja, lakini mtaachana. Hii ni nafsi yako, hakiwezi kuachana. Tenganisha hiki, rudisha. Kidole hiki ni watoto wako, kama sisi tunavyokuja kuachana na wewe. Tenganisha, funga. Achanisha kidole hiki, ndicho kinachoashiria ndoa yenu mnazovaa pete. Achanisha. Mwingine yote anaweza kujaribu kama ataweza, kiachanishe kidole hiki. Kwa hiyo ndoa hii itakaa hivi milele na baraka zitakuwepo. Asanteni.
MC Kato Kisha baby.